Gladness, mambo vipi?
Poa poa.
Salama.
Salama kabisa.
Umetoka kuangalia reality TV show ya Irene Uwoya huko ndani. Hebu niambie unaionaje na mwaliko wako vile vile kualikwa hapa.
Cha kwanza nimefurahi kwa Irene Uwoya kunialika. That is number one. Cha pili napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. That's why wote tuko hapa. Cha tatu napenda kumshukuru Irene Uwoya kwa sababu ni mtu ambaye anisupport sana. Hata akiwa anaangalia Kitimutimu akiona amecheka, amenogewa, ha hesitate kunitumia, kaniambia wewe huu ujinga, wewe ni kichaa. Kwa hiyo naona ni mtu ambaye anafuatilia show yangu. That's why leo niko hapa, nimekuja kumsupport kwa kitu anachofanya. At the moment ambapo nilivyokuwa nimekuja nilikuwa sijui ni chochote gani kinaendelea. Lakini nilivyoingia ndani nimekuta kumbe na yeye ana reality show. Anaonyesha movement zake alizofanya. Kwa sababu kama unavyojua msanii anaweza akawa yuko very talented. Lakini kama huna movement, huna kazi inayoendelea, unaweza ukapotea whatever wewe uko talented kiasi gani. Kwa hiyo ni anaendelea kuonyesha movement cause kwamba I'm okay. Niko bado nafanya movement zangu. Kwa pia napenda kumcongratulate kwa kitu ambacho amefanya. Leo tumekutana wasanii wengi sana hapa kwa sababu ya Irene Uwoya. Kwa hiyo napenda sana kumcongratulate. Yeah.
Nimeshangaa kukuta leo kwa sababu naona mabadiliko makubwa sana kwa Gladness. Hapa kama kitumbo nini? Vipi tena? Ujauzito lini?
Hapa kuna mmoja amepita na mimi. Amenipita kama kishada. Lakini naamini kila kitu kinakuja na baraka zake. Kwa hiyo kwa sababu mimi niko vizuri in financially, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye pesa ameniweka vizuri sana. Kwa hiyo chochote kitakachokuja in my way nitapambana nacho. Ila tuamini tu ni mmoja alipita na mimi.
Kwa babake haijulikani.
Mimi simjui hata jina. Atakapozaliwa ndio maana nimekaa kimya hata sikuongea. Kwa sababu naongea namuongelea nani bro? Unamuongelea nani? Kwa sababu lazima ukiongea huo unamuongelea mtu fulani, sina wa kumuongelea. Kwa hiyo nimeamua kunyamaza zangu. I'm very fine. I'm okay. Nasubiri hapo atakapozaliwa nimwangalie sura nijue huyu ni Juma.
Ina umri gani?
Ya Mungu mengi ya kuku mayai. Tuyaache.
Ina umri gani?
Acha tu. Makubwa madogo yana kampani babangu. Tusubiri kwanza. Huwezi jua. Hebu tunyamaze kwanza maana mimi siwezi kusema mengi. Unajua siwezi kusema mengi. Na ukiangalia vitu bado ni vichanga. Siwezi nikasema vimemachua sana lakini ni vichanga. Yes. Yeah.
Hivi ndoto yako ni kuja kupata watoto wangapi kwenye maisha yako?
Mimi kwa kweli napenda watoto wanne. Nataka kuwa na watoto wanne. Napenda kuzaa kuliko napenda watoto sana. Napenda sana familia. And wakati ni sasa. Mimi sina ile eti mimi ni msanii, I'm not supposed to have a kid right now. Unajua nitapoteza brand. No, I don't have that. Because I believe in a family. Kama wazazi wangu hawakunipenda na wakaniweka mpaka sasa hivi mimi ni mtu fulani kwenye jamii, watu wachache kwenye jamii wananikubali, then mimi I'm ready to take anything ambayo itakuja. Kama nilifanya ujinga upumbavu nikateleza, chochote kinachokuja mimi nitakibeba, nitakileta, kishazaliwa nitakiangalia. Unafanana na nani ndugu yangu fulani eh? Kumbukumbu zangu nazivuta, mafaili nayavuta. Oh, ni baba fulani nakufuata. Chata yako hii hapa. Ukitaka it's okay, usipotaka it's okay, kwa sababu mimi mwenyewe najiweza. I can raise my own child. Yes.
Nataka uniambie Gladness, naamini ni changamoto ambayo pengine kama haijakukuta basi kuna watu wengine ilishawahi kuwakuta. Kwako binafsi, ulishawahi kuvimbiwa na star yote enzi hizo, labda una struggle na nini?
Sijawahi. Namshukuru Mungu. Na ningevimbiwa na star yoyote, ningempiga bonge moja la ni mhangaiko. Angehangaika mpaka bahari ya Hindi. Namshukuru Mungu sijawahi, yani katika hustling zangu ambazo nimeanza sanaa, Majuto alinishawishi, nikakutana naye, akanileta kwenye game ya producer, kwenye game ya producer nikakutana na Harmonize, Harmonize akanipa video queen, nikaenda mbele, nikakutana na Huba, nikafanya Huba, then nikawa na kipindi changu cha Kitimutimu ambacho mpaka sasa hivi ninacho.
Video gani ya Harmonize imeonekana?
Ile ya matatizo, matatizo.
Oh. Okay, ilikuwaje?
Sema sasa hivi tu niko very classy. Kule kwenye matatizo nilikuwa na mabutu yangu, nilikuwa ni mnene kama kitu cha ajabu, lakini ndo pale ambapo nilipoanzia video queen wangu, nilifanya na Harmonize nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Matatizo. Mimi ndo nilikuwa mke wake. From there nikalearn a lot, then nikagundua kwamba kwenye video queen hakuna pesa.
Ni maandazi na maneno mengi. Kwa hiyo nikafuata ushauri ambao Majuto alinipa, aliniambia like ukitaka kufaidi hela ya industry hakikisha unakuwa mzalishaji, a producer. That's why niliamua kuwa producer na produce vipindi vyangu mwenyewe vya television, na pia sometimes nikiamua na act na produce movies, lakini nikiamua kidogo ndo na act, lakini nisipoamua nawaachia watu, kwa sababu unajua kuna watu wengi wana vipaji. Kwa hiyo nikiwa na produce movie huwa nawapa chance ya wale watu wanaokuja upcoming, nawapa nafasi. Yes.
Una kumbukumbu gani ambayo unaikumbuka location siku mnashuti Matatizo na Harmonize?
Nakumbuka location siku hiyo ilisumbua, tulikuwa tunatakiwa tushoot. Nakumbuka wakati Harmonize anadaiwa kodi, mimi nilikuwa mke wake nimelala naye, alafu mwenye nyumba anakuja kudai anapigiwa simu kwamba anadaiwa kodi. Mnajua eh? Harmonize yuko very emotion. Nimefanya naye kazi, nimemuona. Kwa hiyo akawa anafanya ile scene like real. Kwa akawa anaenda very deep wakati tunashoot ya Harmonize, akawa sijui alikuwa na emotion gani bro, I don't know. Lakini alia akawa ana feel ile deep like nadaiwa kodi nilipopanga sijui nini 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 nini. Unajua alikuwa very deep, akawa very emotion. And I was like, oh my God. Unajua nilifeel like oh, okay. Nilimfeel pale, nilisikia huzuni kwa sababu alicheza very deep kwenye ile scene kwamba tunadaiwa kodi, mimi na yeye tumelala, akapigiwa simu kwamba dada yake huko alipo sijui ana mimba na hamna baba. At the moment mwenye nyumba anataka kodi, mimi mke wake mwenyewe ndo nataka kudamshi kupendeza kwenda na mjini. Kwa hiyo akawa in the middle, hajui afanye nini. Kwa alicheza very emotional. Ile ilinitouch, I was like okay, nikamwonea huruma. But yeah,
Sasa hivi kwa msanii ambaye anataka kumtumia Pili kama video vixen kwenye video yake, anatakiwa atoe kama shilingi ngapi?
I don't do that. Sasa hivi mimi ni producer wa vipindi vya television, sio video queen tena. Yep. Kwa hiyo hata asijisumbue.
Mara lolote lile, hela yote ile ije, hamna kitu.
Hata aje na billions. I don't do that. Mimi ni producer, sifanyi video queen. Video vixen ilikuwa a part of finding myself. Na nimeshajitafuta, nimejiona kwamba mimi ni comedian na pia ni producer wa vipindi vya television. Kwa sasa hivi sifanyi video queens. Yeah.
Cha mwisho cha kumalizana na mashabiki zako, tuambie future ya Kitimutimu na nini.
Cha kwanza nawapenda sana. Cha pili nashukuru sana wanavyonisupport. Mimi najua sio mkamilifu na mapungufu yangu mengi na mdomo wangu mpana kama karai, lakini they have been there supporting me. Unajua kuna makomedian wengi lakini wamesema huyu Pili na uchizi wake vile tunampenda, tunamsupport. Kwa napenda kuambia asante sana, shukrani zangu za dhati, sitowaangusha, nitaendelea kufanya huu uchizi ambao wameuona kwangu na wamenisupport. Sitowaangusha na nitaendelea. Aristote niache kidogo. Aristote niache kidogo. Niache. Niache. Kwa hiyo mashabiki zako wa Kitimutimu wako wengi kama wakina Aristote, ni watu ambao wananisapoti, watu wengi wananisapoti, wasiache kwa sababu sitowaangusha. Na I'm in this game kusupport na pia kubadilisha, kwa sababu watu waliamini kwamba comedy lazima uchore wanja, ugeuze sura ndio uwe comedian. Kumbe comedian unaweza ukawa tu classy, unaweza ukawa beautiful na ukafanya comedian. Kwa hiyo waendelee kusupport kipindi cha Kitimutimu. Sasa hivi tumemrudisha Masantula, we are doing good. Nimewaletea testi wanaoifanya, na katika comedian yoyote ambaye atakuwa na discipline ataingia kwenye platform ya Kitimutimu. Kitimutimu is for all.
Thank you.
Okay, darling.